Hii ambao kazi yao ya kila siku ni kulalamika, huku wengine wakifanya kazi ya kujenga taifa. Kuna watu wanaojenga taifa na kuna wanaobomoa taifa. Ukweli ni kwamba sawa na jamii zingine, jamii ya Wakenya inakabiliwa na matatizo ya kila aina, lakini hili sio kumaanisha hakuna nzuri linalofanyika nchini. Kuna mengi mazuri yanayofanywa na serikali ya kitaifa, serikali za kaunti na Wakenya binafsi, na ni mambo haya mazuri ambayo tunastahili kusherekea. Chukua kwa mfano tishio la ugaidi. Wakati wa shambulizi la kigaidi lililofanyiwa basi moja mjini Mandera, ndugu zetu Waislamu waliwalinda na kuwahifadhi ndugu zetu Wakristo kwa kusema kama ni kuuawa, afadhali wauawe pamoja. Dada zetu Waislamu waliokuwa kwenye basi hili walizivua buibui zao na kuwapa dada zetu Wakristo, hatua iliyookoa maisha ya wengi. Hiki, msikilizaji, ni kitendo cha utu na ubinadamu kinachostahili kusifiwa na kila mmoja wetu. Mjini Mombasa, juzi ya Mungu, vyombo vya usalama vilitibua shambulizi la kigaidi pale washukiwa kadhaa wa ugaidi walipotiwa nguvuni na silaha kadhaa kupatikana. Msikilizaji, haya ni matukio ya kuvutia na yanayostahili kutuleta pamoja kama Wakenya.
Undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Badala ya kulalamika kwamba kuna ukosefu wa usalama nchini, tunafaa kuwa washirika katika kuupiga vita ukosefu huu wa usalama. Ushirika wako unaweza kuwa kwa njia ya kutoa ripoti kwa vyombo vya usalama kuwahusu washukiwa uhalifu na ugaidi. Walioko serikalini ni binadamu, wanaweza kuwa na udhaifu wao sawa na binadamu wengine, lakini kila mmoja wetu anawajibika kwa njia moja au nyingine. Hii ni changamoto kubwa, lakini inawezekana kwa Wakenya kuungana kwa lengo moja, kuyashughulikia matatizo yanayowakumba. Umoja wetu ni nguvu zetu, na ni umoja huu chini ya mwito Harambee uliowaleta Wakenya pamoja baada ya uhuru kulijenga taifa letu. Hata hivyo, baada ya miaka, Kenya imekuwa taifa na nchi ya watu wenye kulalamika badala ya kujihusisha na mambo muhimu ya ujenzi wa taifa. Rais Uhuru Kenyatta amekuja na mbinu mpya ya kuwasiliana na Wakenya kwa kutembelea mazingira yao na kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kwa njia ya maswali na majibu. Kwa njia hii, Wakenya wanajihisi kushughulikiwa na kupata fursa ya kuelezea shida zao. Mgala muue na haki umpe. Kwa hili namvulia kofia Rais Uhuru kwa kuwa mtu wa watu na kutangamana nao kwa manufaa ya maendeleo na umoja wa nchi na taifa letu. Huu ni mfano unaofaa kuigwa na viongozi wengine kuanzia ngazi ya kaunti hadi ya kitaifa. Ndiyo, kuna mambo ambayo hayajafanywa kwa njia inayofaa, lakini naamini kwa uwiano na ushirikiano tunaweza kuyatatua. Hakuna binadamu aliyekamilika, wala hakuna serikali isiyokuwa na ila au dosari zake, lakini tunafaa kuwaweka watu au viongozi binafsi kwenye mizani na kujiuliza ni yepi yanayozidi mengine, uzuri au ubaya wao. Tunafaa kuyaweka kwenye mizani matendo yao au waliotenda na kujiuliza ni yepi yaliyozidi mengine, mazuri waliotenda au ambayo hawajatenda. Mwisho msikilizaji, namalizia kwa wito wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba tusiwe nchi na taifa la watu wenye kulalamika, lakini badala yake tuwe wenye kutatua, kuyashughulikia na kuyakabili matatizo yanayotukumba.
Hapa Kenya sisi ni wana.